Je, unajua tofauti kati ya akiba na uwekezaji? Watu wengi wanachanganya haya mawili. Leo tutaelewa tofauti, faida na wakati gani unapaswa kutumia kila moja. Akiba ni nini? Akiba ni pesa unazoweka kando kwa matumizi ya haraka au dharura. Unaziweka sehemu salama kama benki au akaunti ya akiba. Lengo si kupata faida kubwa, bali kuwa na uhakika wa pesa wakati wowote. Uwekezaji ni nini? Uwekezaji ni kuweka pesa zako kwenye miradi au mali zinazoweza kukuza thamani kwa muda. Mfano ni hisa, mali isiyohamishika kama nyumba au biashara. Lengo ni kukuza pesa zako, lakini kuna hatari ya kupoteza pia. Tofauti kuu kati ya akiba na uwekezaji. Akiba ni salama, ya haraka, lakini faida ni ndogo. Uwekezaji unaweza kuleta faida kubwa, lakini unahitaji muda na unaweza kuwa na hatari. Kwa hivyo, akiba ikuwa musalama, uwekezaji ikuwa mukuaji. Kwanza kabisa, tengeneza akiba ya dharura, angalau ya miezi 3 hadi 6 ya matumizi yako ya kawaida. Baada ya hapo, unaweza kuanza kuwekeza kidogo kidogo. Siri ni kuanza mapema, hata kwa kiasi kidogo. Ukiweza kuunganisha akiba na uwekezaji kwa mpangilio mzuri, utajenga mustakabali mzuri wa kifedha. Unahitaji vyote viwili, usalama na ukuaji. Usisahau kusubscribe, kupenda video hii na kushiriki na rafiki.